Leo ndugu na dada, hebu na tuingie katika kitabu cha Mwanzo 32. Tumai sote tuko pale. Mwanzo 32. Hebu tusomee.
Nake Jakubu agwata rũgendo.
Soma 1 na 2.
Nake Jakubu agwata rũgendo agĩtũngana na araika a Ngai. Nake Jakubu amona akiuga atĩrĩ, ĩno nĩ mbũtũ ya Ngai, agĩgĩtua handũ hau Mahanaimu.
Bwana asifiwe. Tunaona ati Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Tunajua kwamba wakati huu Yakobo alikuwa amewachana na Laban. Mungu alitokea Jacob na kumwambia arudi kwao Canaan. Na sasa Jacob yuko safarini anarudi Canaan. Wameachana na Laban. Kumbuka Laban alikuwa amekasirika aliposikia kwamba Jacob ni kwenda anaenda, na akamfuata akiwa na ndugu zake, na akamfikia Jacob. Alipomfikia Jacob, tunakuta kwamba walipatana, walisikizana ya kwamba hawatasumbuana tena. Wewe hautavuka upande huu kunitendea mabaya, nami sitavuka upande huu wa kukutendea mabaya. Kwa hivyo wakasikizana na wakaachana, kila mmoja akaenda njia zake. Bwana apewe sifa. Naye Jacob ni kurudi, alikuwa anarudi Canaan kama vile Mwenyezi Mungu alimwambia. Na tunaambiwa ati Jacob akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Naye Jacob alipowaona akasema, hili ni jeshi la Mungu. Akapaita mahala pale Mahanaimu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Jacob alipokuwa safarini anarudi, tunaambiwa kwamba akaona malaika, ametokewa na malaika wa Mungu. Kwa hivyo Jacob akaelewa kwamba Mungu yuko pamoja naye. Bwana asifiwe. Wewe fikiria uko na familia yako kubwa, ni kutembea mnatembea, ako na wafanyikazi wake, ako na watoto wake, bibi zake, na ni safari wameenda, wako njiani. Naye Jacob alipokuwa njiani akaangalia na kuona kuna malaika wa Mungu wako pamoja naye. Bwana asifiwe. Ni jambo ambalo linaweza kukutia nguvu kuona kwamba hauko peke yako, hauko safarini peke yako, haujatupwa, haujaachiliwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Jacob alipoangalia aliona malaika wa Mungu wako kando, wako pamoja nao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akaona kwamba ulinzi wa ajabu uko pamoja naye. Yuko na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Mungu amemtumia malaika. Malaika wanatembea pamoja naye. Ukimwangalia utasema ni Jacob na familia yake, lakini yeye yuko katikati ya malaika wa Mungu. Bwana apewe sifa. Yuko katika safari, lakini safari hiyo ameongozwa na Mwenyezi Mungu. Sio yeye kujipeleka na mafikira. Bwana apewe sifa. Sio njia amejipeleka peke yake na nguvu zake. Ni Mungu yuko pamoja naye, ni Mungu anamuongoza. Bwana apewe sifa. Ukisoma hapo katika kitabu cha Hebrew 1:14 inasema kwamba, hebu tusome tu hapo Hebrew verse 14. Hebrew 1:14. Hebrew 1:14.
Ithe acio othe tio maroho marĩa matungatanagĩra, magatũmwo mateithanagie nĩguo andũ monage ũteithio, o arĩa makirie kũgaya igai rĩa kũhonokio.
Tunaona hapo ati malaika ni roho watumikiao.
Wakitumwa kwa huduma, kuhudumia wale watakaourithi wokovu. Kwa hivyo malaika ni kama wasaidizi waliotumwa na Mungu. Na tunaona Jacob ametumiwa malaika. Kwa hivyo malaika wametoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Na yuko katika hii safari na malaika wa Mungu wamemzingira yeye na nyumba yake. Hebu tuendelee hapo 3. 3 to 6.
Ningĩ Jakubu akĩrekia andũ mathiage mbere yake kwĩ Esau mũrũ wa nyina o kũu bũrũri wa Seiru werũ wa Edomu, akĩmaatha akĩmeera ũũ, thiĩi mũkeere mwathi wakwa Esau atĩrĩ, ndungata yaku ĩrĩa ĩtagwo Jakubu yoiga ũũ, atĩrĩrĩ, ndũire ndĩ mũgeni wa Labani, ngatũũra gwake o nginya rĩu. Na rĩrĩ, indo iria ndĩ nacio nĩ ndegwa na ndigiri, na mahiũ o na ndungata cia arũme na cia andũ a nja. Na rĩu ndarekania nĩgetha we mwathi wakwa ũheo ũhoro ũcio nĩguo njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Nao arekio acio magĩcoka kwĩ Jakubu makĩmwĩra atĩrĩ, nĩtwakinyire kwĩ Esau mũrũ wa nyũkwa, na makĩria nĩareherehe we mwene agũtũnge mena andũ 400.
Bwana asifiwe. Ati Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau nduguye nchi ya Seiri katika nyika ya Edomu. Kwa hivyo tunaona Jacob ni kurudi, anarudi, ametii Mungu. Mungu amemwambia rudi Canaan, naye ni anarudi kule Canaan kama vile Mungu alimwambia. Lakini vile anarudi Canaan, kumbuka kuna jambo ilikuwa Canaan ambayo yeye alikuwa ametorokea. Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba kuna ndugu yake Esau ambao bado alikuwa amekasirika na Jacob sababu Jacob aliiba baraka zake. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya Jacob kutoroka kutoka Canaan. Alikuwa ametoroka kwa sababu ya Esau. Alikuwa ameogopa Esau. Bwana asifiwe. Aliogopa ya kwamba Esau atamwangamiza, na Esau alisema kwa mdomo yake kwamba anangoja tu alafu kisha atammaliza Jacob. Mpaka mama yake Jacob akamwambia toroke. Babake pia Isaac akamwambia akimbie. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna mtu alikuwa anamngoja Esau. Kuna adui alikuwa bado mbele yake Esau, na kule Mungu amemtuma huko ndio adui yuko. Bwana apewe sifa. Na sasa ni kurudi, anarudi akutane na yule adui yake kakake Esau. Na Jacob sasa tunamuona anatafuta kupatana na ndugu yake. Anatumana ili ajaribu kupatana na ndugu yake, warudiane, hiyo uadui uondoke. Bwana apewe sifa. Na tunaambiwa kwamba ati akawaagiza Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau nduguye mpaka nchi ya Seiri katika nchi ya Edomu. Akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau. Kwa hivyo sasa anatumana waende waongee na Esau hata kabla wakutane. Mwambieni bwana wangu Esau hivi, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa ugenini kwa Laban na kukawia huko hata sasa. Nami nina ng'ombe na punda na kondoo na watumwa na vijakazi, nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Jacob anatafuta kupata neema machoni pa Esau, wawe marafiki. Anamwambia hii wakati wote nimekuwa kwa Laban, sasa niko na mali, niko na vitu nyingi, niko na familia, niko na ng'ombe, niko na hata wafanyakazi. Bwana asifiwe. Na sasa anaomba wapatane, apate neema machoni pa Esau. Wale wajumbe wakaenda kwa Esau kupeana habari ya kwamba Jacob anakuja na hivi ndio amesema. Na tunaambiwa hapo 6, wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo. Kwa hivyo walifika kwa Esau, sasa wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wajumbe wamerudi na habari.
Na hizi habari zikamfanya Jacob awe na wasiwasi, kwa sababu Esau hakurudisha salamu, ati mwambieni nimepokea salamu zake. Bwana asifiwe. Instead wao walirudi na kumwambia Esau amechukua watu 400, ni kukuja anakuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii jambo ikawa ya kumwogopesha Jacob. Wewe umetumana ujumbe, umetumana kwa mtu fulani habari, kumwambia ni kukuja unakuja, na unataka neema machoni pake, kisha upewe ujumbe yule mtu ameungana watu 400 na ni kukuja wanakuja wakutane nao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii jambo ilimwogopesha Yakobo, akawa na wasiwasi, akawa na kuogopa, sababu haelewi nini iko kwa akili ya ndugu yake. Kumbuka Biblia huwa inatuambia kwamba ni rahisi kuchukua mji kuliko ku win back ndugu ambaye ulimkosea. Bwana apewe sifa. Unaweza enda upigane na watu na uchukue mji wao kirahisi kuliko kurudisha ndugu yako ambao mlikosana naye. Hiyo ndio ngumu zaidi. Bwana asifiwe. Na sasa Esau ni kuja, anakuja na watu 400 pamoja naye. Jacob ako na familia yake, ako na bibi zake, ako na wajakazi, ako na watoto vijana, wanaume vijana 11, na ako na msichana mmoja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akawa na uoga sababu hajui ni nini Esau amepanga. Hebu tusomee hapo 7.
Jakubu agĩgĩtigĩra
Soma 7 na 8.
Jakubu agĩgĩtigĩra agĩtangĩka mũno, agĩtinangia andũ arĩa maarĩ nake ikundi igĩrĩ, ona mbũri na ng'ombe na ngamĩra, agĩkiuga atĩrĩ, hihi Esau angĩũka akinye gĩkundi-inĩ kĩmwe akĩhũre-rĩ, gĩkundi kĩrĩa gĩtigarĩte kĩahonoka.
Bwana asifiwe. Tunaona Jacob ati akaogopa sana na kufadhaika sana, akawagawanya watu walioko pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia na wale matua wawili, wawe matua mawili. Akasema, akija Esau kwa kundi la kwanza akalipiga, kundi litakalosalia litaokoka. Bwana asifiwe. Sasa ameogopa Esau amekuja, anakuja, amechukua familia yake akawagawanyisha vikundi viwili, kama vile mmeketi pande hii na pande hii. Bwana apewe sifa. Kusema Esau akija akipiga hawa, hawa watatoroka, ama akimaliza hawa, angalau hawa watabakia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Jacob anaogopa. Na jambo moja ambao tukiangalia tunaona Jacob akiwa na reaction tofauti kwa hawa watu wawili. Kumbuka kwamba kuna wakati Laban alikuwa amemfuata Jacob. Bwana asifiwe. Na Jacob alijua kwamba Laban anamfuata. Na Laban akawa anamkujia Jacob, na alikuwa na hasira nyingi kwa sababu ya Jacob. Bwana asifiwe. Lakini Jacob alipojua Laban anakuja, hakuwa na uoga kama vile ako na uoga wakati Esau anakuja. Bwana asifiwe. Jacob hakumwogopa Laban kama vile anavyomuogopa Esau. Bwana asifiwe. Wakati wa Laban, Jacob alikuwa tayari kusimama na kuargue na Laban. Bwana asifiwe. Alisimama na akatetanisha na Laban. Lakini tunapoona Esau akija, Jacob ako na uoga. Bwana asifiwe. Lakini tukiangalia upande wa Laban, wakati Laban alikuwa anakuja, kumbuka kwamba Jacob alisimama na haki. Ndani yake alielewa hajamkosea Laban. Bwana asifiwe. Alielewa kwamba mambo yote alitendea Laban ilikuwa ni mema, hata aliweka wazi mbele ya watu. Akasema hawa watu na wajaji, ni nini yako nimekuibia? Bwana apewe sifa. Ni nini nimekutendea ambao ni mbaya? Hii miaka yote nimekufanyia kazi kwa uaminifu. Nimekufanyia kazi usiku na mchana, hata sikuwa nalala. Bwana apewe sifa. Kile yote imepotea nilikuwa na mimi ndio nilikuwa narudisha. Hiyo alisimamisha mbele ya Laban. Bwana asifiwe. Lakini kwa Esau ni tofauti, kwa sababu Jacob anaelewa ndani yake ya kwamba aliiba Esau. Bwana asifiwe. Mbele ya Esau, Jacob anaelewa yeye ndiye alitenda makosa.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa ana ushujaa wa kusimamana na Esau. Already anajua huyu jamaa nimemkosea. Bwana asifiwe. Nimeiba baraka ambayo ilikuwa inafaa kuwa yake. Kwa hivyo bado hiyo guilt iko ndani yake ya kwamba nilimuiba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hajasimama na haki mbele ya Esau amwambie ni nini nimekukosea. Anajua amekosa. Bwana asifiwe. Anajua alienda na wakapanga njama yeye na mama yake, wakadanganya babake Isaac, na Isaac akambariki Jacob akifikiri kwamba Jacob ni Esau. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Jacob anajua huyu jamaa nimemkosea. And because of that hana ujasiri wa kusimamana na yeye. Bwana asifiwe. Anajua huyu kweli kile amenikasirikia kuhusu ni ukweli. Bwana asifiwe. Lakini kwa Laban alisimama na ujasiri akijua haki imempotea. Alikuwa na dalili ya haki mbele ya Laban. Mbele ya Esau hana hiyo dalili ya haki. Bwana asifiwe. Anajua huyu kwa kweli anything atani accuse ni ukweli. Akisema nilidanganyana ni kweli, akisema niliiba ni kweli. Bwana apewe sifa. Na huyu alimuogopa zaidi. Bwana asifiwe. Hata ungesema kwamba huyu ndio hangeogopa sababu ni ndugu yake, lakini huyu ndio aliogopa zaidi. Bwana asifiwe. Na ndivyo hata katika maisha yetu, tukijua tumekosea, tukijua tumetenda dhambi, hata kuomba inakuwa ni ngumu. Unaona ni kama Mungu hata kusikia. Bwana asifiwe. Sababu ndani yako unajua nimekosea, unajua nimeanguka, na yule muovu atakukumbusha mabaya yako, atakukumbusha uovu wako mpaka wewe mwenyewe uone kwamba haustahili ama haufai mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Hata kumuitisha chochote inakuwa ni ngumu. Hata kusimama mbele ya Mungu na kusema Baba niokoe ama nitendee inakuwa ni ngumu, sababu ndani yako unajua hata nisikia nimetenda makosa. Bwana asifiwe. Jacob anaogopa ndugu yake Esau, sababu ndani yake anajua ni kweli niliiba baraka yake, nilimdanganya nikampatia dengu akanipatia kuwa firstborn. Bwana asifiwe. Kidogo nilienda kwa baba yangu nikamdanganya mimi ni Esau, nikapata baraka ambazo zilikuwa za Esau. Bwana apewe sifa. Na Esau akakasirika. Kwa hivyo Jacob anajua huyu mtu kweli kile amenikasirikia ni ukweli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ameanza kugawanya watu vikundi vikundi, akijua kwamba huyu jamaa anakuja na atanimaliza. Hebu tuendelee.
Ningĩ Jakubu akĩhoya akiuga ũũ: We Ngai wa baba Ibrahimu, o we Ngai wa baba Isaka, we Jehova ũrĩa wanjĩrire ũũ, atĩrĩrĩ, coka bũrũri wanyu na kũrĩ andũ anyu, Na nĩngũgwĩka wega.
Soma mpaka 12.
Ũhoro ũcio wa tha ciaku ciothe iria ũnjiguagĩra-rĩ, niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũiguĩrwo ona ĩmwe ya ciacio, kana gwĩkwo maũndũ maku mothe ma kwĩhokeka marĩa wĩkĩte ndungata yaku. Nĩgũkorwo ndaringire rũũĩ rwa Jorodani ndĩ ona rũthanju rwiki, na rĩrĩ, rĩu nduĩkĩte ikundi igĩrĩ. Ndagũthaitha honokia he mũrũ wa maitũ ũcio ti Esau, nĩ ũndũ nĩngũmwĩtigĩra, nĩgetha hihi ndagoke ahũre niĩ mwene hamwe na atumia aya na twana twao. Tondũ wanjĩrire ũũ, ti-itherũ nĩngagwĩka wega na nĩngatũma ciana ciaku cingĩhe o ta mũthanga wa iria-inĩ rĩrĩa inene, ũrĩa ũtangĩtarĩka nĩ kũingĩha.
Bwana asifiwe. Yakobo anasema, akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako. Maana nalivuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namuogopa, asije akanipiga na mama pamoja na wana. Nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako Uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Jacob ako na uoga, hajui nini itamfanyikia yeye na familia yake, hajui nini Esau amepanga kumtendea. Na tunaambiwa kwamba mwishoni tunamuona Jacob akinyenyekea na kwenda kwa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anapindukia Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka huyu ni mtu ambaye tunamuona akiwa na uwerevu mwingi. Tunamuona ni mtu ambaye anajua kujipanga, kujiokoa, kujifanyia vitu, lakini imefika mahali hajui la kufanya. Bwana asifiwe. Tunaweza sema amekuwa pushed kwa kona, hana la kufanya. Bwana asifiwe. Ako na watu wengi na Esau ni kuja na kuja na ako na watu 400, na labda inawezekana aje awamalize wakiwa wote. Naye Jacob anampindukia Mungu wake. Bwana asifiwe. Anaanza kuomba Mungu wake, na katika ombi anakumbusha Mungu yale mambo Mungu amemwahidi. Bwana asifiwe. Kumbuka wewe ndio umeniambia. Bwana apewe sifa. Ananyenyekea na kukiri kwamba kwanza anakiri ya kwamba hastahili rehema na za Mwenyezi Mungu. Ati e Mungu wa baba yangu na Mungu wa baba yangu Isaka na Ibrahimu, uliniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa anakumbuka maneno ya Mungu wake. Wewe ndio uliniambia nirudi, utanitendea mema. Bwana asifiwe. Ati mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako. Hastahili rehema za Mwenyezi Mungu. Ati uliofanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Bwana asifiwe. Kumbuka alipokuwa akivuka Yordani alikuwa na fimbo peke yake. Alipokuwa akiomba Mungu alikuwa na fimbo peke yake. Bwana asifiwe. Hakuwa na chochote, he was nothing. Lakini alikuwa pamoja na Mungu. Na alipoenda sasa amerudi akiwa na Mungu bado amekuwa vituo viwili. Bwana asifiwe. Akiangalia anaona ni watu wengi wanaitanishwa na yeye. Bwana apewe sifa. Amekuwa ni tajiri, wamekuwa ni wengi. Kwa hivyo hiyo yote sio nguvu yake, hiyo yote sio akili yake, ni Mungu amemtendea. Bwana asifiwe. Ana recognize ya kwamba hii ni uwezo wa Mungu, hii ni nguvu ya Mungu maishani mwangu. It has nothing to do with me being Jacob. Bwana apewe sifa. Ni Mungu amenibariki, wewe ndio umenipatia, mimi sistahili chochote. Bwana apewe sifa. Ananyenyekea anapozungumza na Mungu wake, anaelewa kila kitu ako nayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu, na hata sasa yuko safarini akitii sauti ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo amerudi kwa Mungu. Ndugu na dada, kama vile sote tunafaa wakati mwingine kurudi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sio wakati wote nguvu yetu itatusaidia, ama akili yetu, ama kujua kwetu, ama yale tunaelewa. Bwana apewe sifa. Kuna wakati ufika, ndugu na dada, inabidi you just surrender before God. Bwana asifiwe. Mizigo ni mingi, mambo ni mingi, watu unajua unasukumwa kwa kona. Ukiangalia tarehe fulani inaenda kufika, ukiangalia mambo imeenda kuharibika, lakini the only one unaweza pindukia ni Mungu wako. Bwana asifiwe. Na uwerevu wa Jacob ni kwamba anakumbuka kila neno Mungu alimnenea, anakumbuka kila kitu Mungu alimpromise. Bwana apewe sifa. Lakini wengine wetu hata tumesahau nini tumekuwa promise. Hata ukumbuki umeambiwa nini na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini Jacob anakumbuka. Na ndio ni muhimu sana hata tukiwa katika nyumba ya Mungu, ndugu na dada, anything Bwana anakunenea andika mahali. Bwana asifiwe. Kumbuka, kuwa ukikumbuka ni nini amekuagizia, sababu hiyo ndio unaweza enda mbele zake nayo kwa maombi, umwambie Baba, kumbuka ulisema hivi na hivi. Bwana apewe sifa. Unamkumbusha neno lake. Bwana asifiwe. Kumaanisha kwamba umeamini hilo neno alikuambia. Bwana asifiwe. Jacob anamkumbusha Mungu maneno yake. Ati mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, sasa nimekuwa matuo mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, Maana mimi namuogopa asije akanipiga na mama pamoja na wana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anakumbusha, anaambia Bwana amuokoe na mkono wa Esau. Bwana apewe sifa. Anaweka tumaini lake kwa Mwenyezi Mungu. Wewe niokoe na mkono wa Esau. Wewe niokoe na huyu mtu ambaye anakuja na watu 400. Ati nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi. Anaambia Bwana, ulisema uzao wangu utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari. Kwa hivyo ni kama kuonyesha kwamba Esau akimaliza hao watu neno lako halitatimia. Bwana asifiwe. Huyu anakuja kinyume na kile ulisema. Huyu adui amekuja kinyume na neno lako. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Na tunajua neno la Mungu huwa halimrudii bure kama amesema. Bwana asifiwe. Lazima atatimiza kile alisema. Na Jacob anakumbusha Mungu vizuri. Ulisema nitakuwa uzao wangu utakuwa mwingi kama bahari. Bwana asifiwe. Na tunaona Esau amekuja anakuja. Kwa hivyo akiwamaliza Jacob hatakuwa na uzao. Bwana asifiwe. Neno la Mungu halitatimia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo huyu jamaa is against your word. Ni kama sasa wewe unajitoa unaweka Mungu mbele. Ule akinipiga ni wewe, ni ataharibu kile ulisema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Jacob ananena mbele ya Mwenyezi Mungu, amenyenyekea, hata yeye mwenyewe amejitoa, amejikosa. Haoni nguvu zake, haoni uwezo wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata nawe pia wakati unaona wakati mwingine ni kama umeanguka, umechafuka, umejichanganya, hauko mahali pazuri. Bwana asifiwe. Usifunge mdomo wako, nena na Mungu wako. Bwana asifiwe. Mkumbushe kile alikuahidi, nena naye. Usiseme leo nendagwa ũhoro waku nĩ mũthiru ndangĩnjigua. Bwana asifiwe. Omba Mungu, haujui neema zake zimefika wapi. Bwana asifiwe. Jacob anaomba hapa, anajua yeye hana haki. Bwana asifiwe. Hapa anajua kweli nilimwibia Esau, kweli nilimtendea mabaya, kweli nilidanganya hata baba yangu. Bwana asifiwe. Na naomba Mungu aniokoe kutoka kwake. Sababu kama ingekuwa ni mambo ya haki angesema wacha Esau animalize sababu nilimkosea. Lakini bado Mungu anasikia sauti ya mtumishi wake. Bwana apewe sifa. Ndio Jacob amekosea, lakini Mungu anamsikiliza. Ndio Jacob aliiba, alidanganya baba yake, lakini Mungu wakati huu anamsikiza. Bwana apewe sifa.
Agĩkĩrarĩrĩra hau ũtukũ ũcio, agĩcoka agĩthurĩra Esau mũrũ wa nyina indo imwe thĩinĩ wa iria aarĩ nacio ituĩke kĩheo gĩake, nacio nĩ mbũri 200 cia mĩgoma, na thenge 20, na ng'ondu 200, na ndũrũme 20, o na ngamĩra 30 cia mĩgoma ĩgũkamwo ina njaũ ciacio, na ng'ombe cia mĩgoma 40, na ndegwa cia njamba 10, na ndigiri 20 cia mĩgoma na njaũ ciacio 10. Agĩkĩnengera ndungata ciake indo icio o rũũru mwanya, agĩkĩĩra ndungata icio ciake ũũ: Atĩrĩrĩ, ta ringai mũthiage mbere yakwa, na mũtigage itheri gatagatĩ ka rũũru na rũũru. Nake Jakubu agĩgĩtaara mũndũ ũrĩa warĩ mbere ya arĩa angĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, rĩrĩa Esau mũrũ wa maitũ arĩgũtũnga akũũria atĩrĩ, wĩ waũ na wathiĩ kũ? Ĩ ũhiũ ũyũ wĩ mbere yaku nĩ waũ? Hĩndĩ ĩyo nĩũrĩmũcokeria ũmwĩre atĩrĩ, nĩ wa ndungata yaku Jakubu, na nĩ wa gũkũhe kĩheo we mwathi wakwa Esau. Onake Jakubu we mwene e thutha witũ. Ningĩ agĩtaara ndungata ya kerĩ ona ya gatatũ na iria ciothe ciatindĩkangaga ndũũru icio, agĩciĩra atĩrĩ, ũguo nĩguo mũrĩra Esau mwamuona. Ona mũmwĩre atĩrĩ, ona Jakubu ndungata yaku e thutha witũ. Nĩ ũndũ Jakubu oigire atĩrĩ, nĩngũmũhaka Ndĩmũhoorerie na kĩheo kĩa indo ici igũthiĩ mbere yakwa, na thutha wa ũguo niĩ mwene njoke nyonane nake, tondũ hihi nĩakanjĩtĩkĩria.
Bwana asifiwe. Ati akakaa huko usiku ule, kisha akatoa baadhi ya vitu alivyokuwa navyo kuwa zawadi kwa Esau nduguye, mbuzi wake 200 na mbuzi waume 20, kondoo wake 200 na kondoo waume 20, ngamia wanyonyeshao 30 pamoja na wana wa ng'ombe wake 40 na mafahali 10, punda wake 20 na wana wao 10. Akawatia mkononi mwa watumwa wake, kila kundi peke yake. Naye akawaambia watumwa wake, vukeni mbele yangu mkaache nafasi kati ya kundi na kundi. Akamwagiza yule wa kwanza akasema, Esau ndugu yangu akikukuta na kukuuliza akisema, wewe unani? Unakwenda wapi? Tena ni wanani hawa walio mbele yako? Basi useme ni wa mtumwa wako Yakobo, ni zawadi aliyompelekea bwana wangu Esau, na tazama yeye mwenyewe yuko nyuma yetu. Akamwagiza tena wa pili na watatu, wote waliofuata makundi, akisema, hivi ndivyo mtakavyomwambia Esau akiwakuta. Tena semeni, tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yetu, maana alisema nitamsuluhisha kwa zawadi inayonitangulia, baadaye nitamuona uso wake, huenda akanibariki uso wangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Yakobo ametuma zawadi ziende mbele, kondoo, punda, ng'ombe, na ametuma na watumwa wake waende vikundi vitatu. Bwana apewe sifa. Nyinyi pelekeni hii, nyinyi bebeni hii, nyinyi bebeni hii, endeni. Mkikutana naye mwambieni Jacob nikukuja, anakuja. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo amewatuma na zawadi wapelekee Esau, na waambie Esau kwamba Jacob ni kuja, anakuja, na labda anaweza enda ambariki Jacob. Kwa hivyo ni kama kuonesha Jacob anataka baraka zako. Bwana asifiwe. Akatumana. Kwa hivyo bado hata baada ya kuomba Mungu bado tunamuona bado kuna kawasiwasi. Bwana asifiwe. Bado kuna ile hali ya haelewi vyema kutaenda vipi. Unajua wakati mwingine wakati tuko tuna feel mioyo yetu ikiwa na guilt. Bwana asifiwe. Ndani yako kuna hii hisia ambayo umetenda hatia mbaya. Mara mingi itaathiri vile unatembea na Kristo. Bwana apewe sifa. Sababu kuna area nyingi utakosa imani ama utakosa kusimama na kile uliambiliwa. Bwana asifiwe. Sababu ndani yako unasema pale nilikosea, pale nilitenda mabaya. Bwana asifiwe. Na yule muovu hachoki kukukumbusha mabaya yako. Hachoki kukuonyesha hatia zako. Bwana asifiwe. Na hata kuonyesha kuna damu ya Kristo imekuosha, ataziba hiyo akuonyeshe hatia yako. Bwana asifiwe. Nawe ukose kusimama kwa imani ambayo tunafaa kusimama ndani yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yakobo bado ako na wasiwasi. Sasa ametumana hao waende mbele yake waongee na ndugu yake. Ati basi ile zawadi ikavuka mbele yake, naye mwenyewe akakaa usiku ule kambini. Sasa amekaa kwa kambi, wale wameenda na zawadi, bado wanangojea adui wake yuko njiani anakuja. Bwana asifiwe. Adui wake Esau bado yuko safarini anakuja. Watu alionao ni watu 400. Amekuja akutane na Jacob. Jacob aliiba baraka zake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Jacob amekaa hajui ni nini ndugu yake atamtendea akifika. Hebu tusomee.
Ũndũ ũcio indo icio cia kũheanwo ikĩamba kũringa mbere yake.
Soma mpaka 25.
Nake Jakubu we mwene ũtukũ ũcio akĩrara o hau marĩ na andũ ake. Naguo ũtukũ oro ũcio Jakubu agĩũkĩra akĩoya atumia ake erĩ na ndungata ciake igĩrĩ cia andũ-a-nja ona ciana ciake 11, akĩringĩra iriũko rĩa Jaboku. Agĩgĩthiĩ nao akĩmaringia karũũĩ na akĩringia indo ciothe iria arĩ nacio. Nake Jakubu agĩgĩtigwo wiki nacio. Naho hau hagĩgĩkorwo he mũndũ akĩgiana nake o nginya gũgĩthera. Na rĩrĩ, Mũndũ ũcio ona atĩ ndekũmũhota. Mũndũ ũcio ona atĩ ndekũmũhota akĩmũhutia gĩtina gĩa kũgũrũ, nakuo kũgũrũ kũu kwa Jakubu gũgĩthenyũkĩra gĩtina-inĩ makĩgiana. Mũndũ ũcio agĩkiuga atĩrĩ, reka ndĩthiĩre amu ũgũthera. Nake Jakubu agĩkĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, ndigũkũreka ũthiĩ tiga o ũndathimire. Mũndũ ũcio agĩkĩmũũria atĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Nake agĩkĩmwĩra, njĩtagwo Jakubu. Ningĩ mũndũ ũcio agĩcoka akiuga atĩrĩ, ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu ona no ũrĩtagwo Isiraeli, nĩ ũndũ nĩũgianĩte na Ngai ona andũ na ũkahotana. Jakubu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha njĩra rĩtwa rĩaku. Nake mũndũ ũcio akiuga ũũ, ũkũnjũria rĩtwa rĩakwa nĩkĩ? Agĩkĩmũrathimĩra hau. Jakubu agĩgĩtua handũ hau Penieli, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, nĩnyonanĩte na Ngai ũthiũ na ũthiũ na ngacoka gũtũũra muoyo.
Amen. Ati akaondoka usiku ule akatoa wazee wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatoa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Bwana asifiwe. Sasa Jacob, kumbuka, ameketi bado ako na wasiwasi, hajui kunaenda vipi, hajui kutafanyika vipi. Kidogo kidogo usiku kukatokea mtu, wakaanza kupigana na Jacob. Bwana asifiwe. Wameanza kupigana mweleka, wana wrestle chini, wanang'ang'ana sijui sasa vita ilikuwa ni aina gani, lakini tunaambiwa kwamba walikuwa ilikuwa ni mweleka kati yao wawili, na tunaambiwa kwamba walishindana hata alfajiri. Wanang'ang'ana tu na huyu mtu ambaye ametokea from nowhere, naye alipoona ya kuwa hamshindi. Kwa hivyo Jacob naye hata ingawaje anang'ang'ana na huyu mtu, Jacob hashindwi, bado anapigana. Bwana asifiwe. Bado anang'ang'ana. Huyu mtu anaona kwamba huyu jamaa he's not giving up. Bwana asifiwe. Hata amkunje namna gani, Jacob ha give up, bado anapigana. Bwana apewe sifa. Alfajiri imefika, bado Jacob bado anang'ang'ana. Bwana asifiwe. Bado anang'ang'ana na huyu mtu, hamwachilii. Na huyu mtu alipoona ya kwamba alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka socket ya hip. Bwana asifiwe. Ikawa ya kuteguka. Of course ni uchungu. Akamgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende. Huyo mtu anaambia Jacob, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usipo nibariki. Bwana asifiwe. Jacob hip imedislocate, lakini bado ameshikilia huyu mtu. Bwana asifiwe. Huyu mtu anamwambia niache niende. Kama ni kuangalia vita nani ameshinda, obviously Jacob ameshindwa. Bwana asifiwe. Sababu already yuko kwa uchungu, ameumizwa. Lakini hata kama anaonekana hawachilii, ha give up. Bwana asifiwe. He's still fighting, bado hajaachilia. Ameshikilia huyu mtu, anamwambia sikuachilii mpaka unibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Anauliza Jacob, jina lako nani? Akasema Yakobo. Bwana asifiwe. Huyu mtu anauliza Jacob, jina lako ni nani? Anamwambia Jacobo. Bwana apewe sifa. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israel. Bwana asifiwe. Maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Bwana apewe sifa. Umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Bwana asifiwe. Sasa tunaanza kuona picha ya huyu mtu ni nani anang'ang'ana na Jacob. Bwana asifiwe. Sababu anambariki.
Na anabadilisha jina yake. Bwana asifiwe. Hiyo sio kitu hufanywa na watu huku nje. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ni nani anapigana na Jacob. Bwana asifiwe. Tunaanza kuona ni nani huyu Jacob anang'ang'ana naye, sababu anambariki na anabadilisha jina lake. Bwana asifiwe. Anamwambia ati hautaitwa tena Jacobo, jina yako itakuwa Israel. Bwana asifiwe. Jacob anamwambia nibariki, hautaniacha hivyo, nibariki. Hebu tunaona soma hapo katika Hosea 12 3 to 5. Soma tu hapo Hosea 12 3 to 5.
Rĩrĩa marĩ nda ya nyina, sorry. Rĩrĩa marĩ nda ya nyina, rĩrĩa marĩ nda ya nyina wao rĩ, akĩnyita mũrũ wa nyina ndira, ona atuĩka mũndũ mũgima rĩ, arĩ na hinya harĩ Ngai. Ĩ ti-itherũ arĩ na hinya gũkĩra mũraika ũcio, akĩhotana akĩhotana. Ningĩ nĩ kũrĩra arĩrire na akĩmũthaitha. Amũkorire kũu Betheli na agĩtwarĩria o na ithuĩ kuo. O we Jehova Ngai mwene mbũtũ cia ita, Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩake rĩa kĩririkano.
Bwana asifiwe. Hapo tunaona wakizungumzia Jacob ati tumboni alimshika nduguye kisigino, na alipokuwa mtu mzima alikuwa na uwezo kwa Mungu. Naam, alikuwa na uwezo juu ya malaika, akashinda. Alilia na kumsihi alipomuona huko Betheli, naye akasema nasi huko. Bwana apewe sifa. Ati naam, Bwana Mungu wa majeshi, Bwana ndiyo kumbukumbu lake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunamuona Jacob alipokuwa anashika malaika ni kulia, alikuwa analia. Bwana apewe sifa. Alikuwa kwa uchungu. Bwana asifiwe. Na bado aling'ang'ana naye, mwishowe akabadilishwa jina lake, akaitwa jina lake Israel. Ati Israel maana anayeshindana na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyo ni anayeshindana na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na akabadilishwa jina lake. Jina lake likaacha kuitwa Mlagai, yule ambaye ana trickster. Bwana apewe sifa. Sasa akabadilishwa jina lake, akabarikiwa akiwa pale. Kwa hivyo sasa haitwi tena Yakobo, anaitwa Israeli. Bwana asifiwe. Jina lake limebadilishwa, ameitwa Israeli. Lakini kumbuka amefinywa na sasa hawezi tembea vizuri. Amepata dislocation. Bwana asifiwe. Sasa lazima atumie mti kutembea. Mungu amemtokea. Bwana asifiwe. Amemfinya, amemuumiza. Sasa hawezi tembea vizuri, na kumbuka bado adui yake hajafika. Bwana asifiwe. Sasa anaenda kukutana na adui, na hapa hata kutembea hawezi. Hata afadhali mbeleni bado labda angeng'ang'ana na yeye, lakini sasa hawezi tembea na anaenda kukutana na adui yake. Bwana asifiwe. Ni kama kuonyesha sasa hawezi tena kujaribu kutumia nguvu yake kujiokoa. Bwana asifiwe. Adui ni kuja, bado anakuja. Naye Mungu amembariki ndio, lakini amefinywa, amekuwa na dislocation kwa hip. Na sasa atembee, hawezi tembea vizuri tena. Hebu soma hapo 30 32.
Narĩo riũa rĩkĩmũrathĩra agĩkĩra.
Ulikuwa ushasoma?
Hiyo sijasoma 31. Narĩo riũa rĩkĩmũrathĩra agĩkĩra hau Penueli, na kũgũrũ gwake nĩ kwamũthuithagia. Na tondũ ũcio ciana cia Isiraeli itingĩrũma mũkiha ũrĩa ũrĩ rũhonge-inĩ rwa gĩtina gĩa kũgũrũ o na ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ ũcio ahutirie Jakubu gĩtina gĩa kũgũrũ mũkiha wa rũhonge-inĩ.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ati Yakobo alimuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahala pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Jua likamzukia, alivuka Penueli akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katika uvungu wa paja hata leo, maana alimgusa Yakobo panapo uvungu wa paja katika mishipa wa kiuno. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Jacob sasa amekuwa kiwete wa kudumu. Na pale Penueli akapaita Penueli kumaanisha uso wa Bwana, face of God, kwa sababu ameonana uso kwa uso na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Jacob tunaona anashindana na Mungu, akitambua kwamba haezi kumshinda, anamlilia Mungu akimwambia hata muacha asipombariki. Mungu anambariki na jina lake linabadilishwa kuwa Israel. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye sio tena mlagai, bali mtu ambaye ameshindana na Mungu. Na tunamuona akichechemea kwenye kiuno chake. Na hiyo kuchechemea kwake ni kama ukumbusho ya hiyo pambano amekuwa nayo na Mungu. Bwana apewe sifa. Na kabla hajamuona Esau, sasa hana nguvu kwa mwili yake. Bwana apewe sifa. Mwili wake hauna nguvu na anaenda kumuona Esau adui. Bwana asifiwe. In our weakness, nguvu za Mungu huwa made perfect. Bwana asifiwe. Unaweza sema najitayarisha kukutana na Esau, unainua chuma, unafanya exercise ati uende ukutane naye, lakini sio nguvu yako itakuokoa, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sasa Esau ni kuja, anakuja akutane naye. Bwana asifiwe. Mbio tu 33 tusomee 1 mpaka 10.
Na rĩrĩ, Jakubu agĩtiira maitho agĩcũthĩrĩria akĩona Esau arehanĩte na andũ 400, agĩkĩgayanĩria Lea na Rakeli na ndungata iria igĩrĩ cia andũ a nja ciana. Nake akĩiga ndungata icio cia andũ a nja na ciana ciacio o mbere, nake Lea na ciana ciake akĩmaiga thutha wao. Nake Rakeli mena Jusufu makĩrigia thutha, nake we mwene akĩhĩtũka akĩmatongoria agĩthiĩ akĩinamagĩrĩria na thĩ meinamia mũgwanja o nginya agĩkinya hakuhĩ na mũrũ wa nyina. Esau agĩgĩteng'era akamũtũnge, akĩmũhĩmbĩria ngingo akĩmũmumunya, makĩrĩranĩra. Nake Esau agĩtiira maitho akĩona atumia na ciana, akĩũria atĩrĩ, andũ aya wĩ nao nĩ aũ? Nake Jakubu akiuga atĩrĩ, nĩ ciana cia Ngai ahete niĩ ndungata yaku nĩ ũndũ wa wega wake. Hĩndĩ ĩyo ndungata icio cia andũ a nja ikĩmũkuhĩrĩria hamwe na ciana ciacio, igĩkĩinamĩrĩria. O nake Lea agĩcoka akĩmũkuhĩrĩria mena ciana ciake, nao makĩinamĩrĩria. Na thutha wa ũguo Jusufu ona Rakeli makĩmũkuhĩrĩria o nao makĩinamĩrĩria. Esau agĩgĩcoka akĩũria Jakubu atĩrĩ, ĩ gĩtũmi gĩa gĩkundi kĩu ndatũngana nakĩo nĩkĩ? Jakubu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, gĩtũmi nĩ atĩ njĩtĩkĩrĩke nĩwe mwathi wakwa. Esau agĩkĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndĩna cia kũnjigana mũrũ wa iya, ikara na indo ciaku. No rĩrĩ, Jakubu akiuga atĩrĩ, aca, akorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe-rĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kuoya indo icio ngũrehithĩirie niĩ mwene cia gũkũhe, kuona atĩ nĩnguonete ũthiũ waku o ta mũndũ wonete ũthiũ wa Ngai, nake akanengera, nake nawe ũkangenera.
Sababu ya masaa, wacha tutasoma hapo, wacha ni just summarize kidogo. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba Jacob ameangalia juu, sasa finally amekutana na ndugu yake Esau. Bwana asifiwe. Esau ndio huyu amekuja, na tunamwona Jacob akifanya jambo ambayo hapa ni fani sana, sababu akaanza kupanga familia yake. Wale wajakazi wake na watoto wao akawaweka mbele, kisha akaweka Lea na watoto wake hapa katikati, Alafu Rachel na Jacob na Joseph wakawa mwisho. Bwana asifiwe. Ni kama kusema in case of anything maliza hao. Tunaona amewapanga kulingana na vile anawapenda. Bwana asifiwe. Penda huyu aliwekwa mwisho na Joseph. Haya vile ikianza hao labda tunaweza toroka nao waishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akawapanga ni kama kulingana na vile anawapenda. Watoto wa wafanyikazi mbele. Watoto wa Lea katikati. Alafu mtoto wa Rachel yeye yuko nyuma, Joseph na mamake. Bwana apewe sifa. Akawapanga na tunaona kwamba akainama mbele ya Esau na wamekutana na Esau. Na akiwa pale Esau naye akaja, wakaembrace na wakakiss na wakafurahiana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakukuwa na vita katikati yao. Hata anajaribu kuambia Esau, chukua hii zawadi nimekupatia. Esau anaambia brother yake Jacob, mimi niko na mali, nimebarikiwa, hii sina haja nayo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Esau hata kama hakupokea baraka zile zilikuwa zinafaa kuwa zake, bado kimaisha alikuwa amebarikiwa. Babake alimbariki. Kwa hivyo bado alikuwa na baraka. Bwana asifiwe. Lakini kile hakuwa nayo ni spiritual blessing. Bwana asifiwe. Lakini physical ako nayo. Naye tunajua Esau hakuwa mtu wa kiroho. Hiyo yake physical imemtosha. Dengu zake ako nazo nyingi anaweza kula. Kwa hivyo hiyo ilikuwa imemtosha. Yeye alikuwa anaona amebarikiwa. Lakini kuna baraka nyingine ilikuwa na Jacob ambayo ni ya vizazi na vizazi. Bwana asifiwe. Ambayo ni tofauti sana. Kwa hivyo hata watu wawili wakisimama na waseme wote wako na mali, lakini Jacob yake ni yake baraka inaendelea. Sababu yake mpaka Kristo atazaliwa kwa familia yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna baraka nyingine deeper kuliko tu ile tunaona ya fedha na dhahabu. Kuna ile ya kuendelezwa na familia. Kuna vile Mungu anaweza bariki kizazi chako, sio wewe tu. Bwana asifiwe. Sababu mara mingi hatusikii sana kuhusu kizazi cha Esau siku hata siku ya leo. Bwana apewe sifa. Lakini kizazi cha Jacob tunakisikia mpaka siku ya leo. Bwana asifiwe. Na tumeokolewa kupitia hicho kizazi. Sasa wacha tusome tu ya mwisho alafu tumalize. Soma tu mpaka mwisho. Nataka tu kumaliza na kitu kimoja tu hapo mwisho.
No rĩrĩ, Jakubu akiuga atĩrĩ, aca korwo nĩnjĩtĩkĩrĩte nĩwe ndagũthaitha wĩtĩkĩre kuoya indo ici ngũrehithĩirie niĩ mwene na gũkũhe, kuona atĩ nĩnguonetie ũthiũ waku. Nĩnguonete ũthiũ waku o ta mũndũ wonete ũthiũ wa Ngai nawe ũkangenera. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kuoya indo ici ngũrehithĩirie cia gũkũhe, nĩgũkorwo Ngai nĩanjĩkĩte maũndũ mega mũno, na ningĩ nĩ ũndũ ona niĩ ndĩna indo cia kũnjigana. Agĩkĩmũringĩrĩria o nginya agĩcioya. Esau agĩkiuga atĩrĩ, nĩtũgwatei rũgendo tũthiĩ gũtongorie. Nake Jakubu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa, we nĩũĩ atĩ twana tũtũ tũtirĩ na hinya wa gũthiĩ na mahiũ maya ndĩ namo na mbũri na ng'ombe nĩmekuongithia, na andũ mangĩcihanyũkia o mũthenya ũmwe mahiũ mothe hihi nĩmegũkua. Ndagũthaitha we mwathi wakwa ũthiage mbere niĩ ndungata yaku, no niĩ-rĩ njũkage o kahora ndongoretie aya angĩ, ona ũrĩa mahiũ maya o ta ũrĩa mahiũ maya ndĩ namo mangĩhota gũthiĩ, na ta ũrĩa ciana ici ndĩ nacio ingĩhota gũthiĩ, o nginya rĩrĩa ngagũkinyĩrĩra we mwathi wakwa o kũu Seiru. Esau agĩkĩmwĩra atĩrĩ, reka ngũtigĩre andũ aya amwe ndĩ nao. Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, hakĩrĩ bata ũrĩkũ? Reka o njĩtĩkĩrĩke nĩwe mwathi wakwa. Esau agĩkĩhũndũkĩra mũthenya oro ũcio agĩthiĩ arorete Seiru. Nake Jakubu akĩgwata rũgendo agĩkinya Sukothu, akĩakĩra nyũmba kũu, ona akĩirigĩra mahiũ kuo, na tondũ wa ũguo rĩĩtwa rĩa handũ hau rĩgĩtwo Sukothu. Nake Jakubu oima Padani Aramu agĩkinya itũũra rĩa Sekemu rĩrĩa bũrũri wa Kanani, rĩa bũrũri wa Kanani na thayũ. Agĩkĩamba hema yake ĩng'etheire itũũra rĩu, nakĩo gĩcigo gĩa gĩthaka kĩu ambire hema yake agĩkĩgũra he ciana cia Hamoru ithe wa Sekemu na mbia 100.
Agĩgĩaka kĩgongona handũ hau agĩgĩta Elohore Isiraeli.
Bwana asifiwe. Jacob hakutaka kuandamana na Esau. Esau sasa anamwambia tuende pamoja, hataki kuandamana na Esau. Instead anamcheza tena akimwambia wewe endanga mbele tunakuja. Bwana asifiwe. Lakini yeye hakutaka kuandamana na Esau. Inaonekana hata kama kulikuwa na amani, lakini ni kama bado hakutaka washikane yeye na Esau. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu Mungu hata anaweza kuwa amekutenganisha nao na huwezi tena kushikana nao katika ile safari Mungu amekutuma. Sasa anamwambia pana, wewe enda mbele. Bwana asifiwe. Nayo Esau akaenda akidhania Jacob anamfuata, lakini Jacob alienda na njia nyingine. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa Jacob akaja kwa amani mpaka nchi ya Shechem ulio katika nchi ya Canaan. Kwa hivyo Jacob alifika Canaan kumaanisha alitii vile Mungu alikuwa amemtuma. Bwana asifiwe. Alifanya vile Mungu alimwambia. Alitoka kwa Laban amekuja Canaan. Na sasa tunaona amefika mpaka Canaan. Akafika Canaan, akapiga kambi mbele ya huo mji. Akanunua sehemu ya nchi alipopiga hema yake kwa mkono wa wana wa Hamori baba wa Shechem kwa vipande 100 vya fedha. Kwa hivyo akanunua mpaka ardhi kule Canaan. Na tunaambiwa kwamba akajenga dhabahu mahala pale. Na alipojenga dhabahu mahala pale, akaita jina ya hiyo dhabahu Elo Israeli. Bwana apewe sifa. Akaita jina Elo Israel. Bwana apewe sifa. Tukimkumbuka Jacob pale alipokuwa akizungumza na Mungu, alipokuwa na Rodaju, weta Rodaju, Bwana asifiwe. Akivuka aliambia Mungu, ukiwa pamoja nami, ukiniongoza, ukinipa chakula, unilinde, Bwana asifiwe, na kisha unirudishe, basi wewe utakuwa nini? Aliita mahala pale Elo Israel, kumaanisha Mungu wa Israeli, naye ndio Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alimuita mwishowe Mungu wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo in conclusion, aliita Jehova Mungu wake. Vile alimwahidi atamuita Mungu wake. Na akaita jina ya hiyo igongona pale Elo Israel. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata Waisraeli wanajua hiyo ni Elo Israel, Mungu wa Israeli. Na mpaka wa leo bado wanasema Mungu wa Abraham, Isaac na Mungu wa Jacob. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo amekuwa Mungu wa Jacob. Jacob hakukuwa anaongea kwa mzaha. Vile aliambia Mungu alitimiza nadhiri yake. Alimuita Mungu wake. Bwana asifiwe. Hakusahau sababu amekuwa na amani. Hakusahau sababu sasa ako na amani. Ama sasa sababu amerudi Canaan. Bado alimuita Mungu wake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo, lakini hiyo yote alipitia, kumbuka, alipitia kwa sababu ya kujaribu kutimiza mapenzi ya Mungu kwa nguvu zake. Mungu anaweza kukupromise kitu, ndugu na dada, but don't try kui-force ifanyike kwa nguvu zako, sababu unaweza enda miaka 20 kukaa na Laban bure. Bwana apewe sifa. Lakini ukifuata na umngojee, atatimiza kwa wakati wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo everything tumekuwa promised na Mwenyezi Mungu, ngoja kwa imani. Usijaribu kulazimisha. Usiseme sababu Mungu alisema hivi, wacha tukadanganye Isaac ndio tupate hii sababu Mungu alisema tunafaa kupata. Bwana asifiwe. Tusifanye hivyo, Mungu atatimiza. Hakuna Mungu, neno la Mungu sio mzigo kwake. Kutimiza ni rahisi. Yetu ni kuamini. Bwana asifiwe. Na tunaona Mungu ni mwaminifu. Mwishowe atakufikishia kile alikwambia. Jacob alidhania, unafikiria una challenge Mungu kumwambia niongoze nilinde, atakulinda ndugu na dada. Bwana asifiwe. Na mwishowe ameangalia Jacob, kisha akasikia kinywa cha Jacob kimesema Elo Israeli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Jacob. Bwana asifiwe. Tafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.